Watu wa Konde wananiita Kombo Jichwa. Kwa jina la watu wa hapa Mtambwe pia wananitambua kwa jina la Kombo Jichwa, lakini kwa jina lingine naitwa Kombo Hamisi Makame, au naweza kuniita Kombo Masudi Goa au aka Kombo Jichwa la Dhahabu. Natumai hapa si pa kucheka, msicheke kabisa, kwa sababu tumo ndani ya mapambano. Ikiwa tumo ndani ya mapambano, kikawaida kwanza tuwasalimie viongozi wote na wanachama nyote kwa salamu, tumewasalimia. Lakini tunachokiomba kwamba nataka niseme kitu kimoja. Tulipoambiwa kutakuwa na kampeni ndogo ndani ya mji wa Mtambwe, basi kuna ndugu zetu walitoka Dodoma, walikuwa wakija wajiita wabunge wa ACT. Hapo walilala siku 4 hapa Mtambwe. Kabla ya kuanza hii kampeni yetu, wao walilala siku 4. Baada ya kulala siku 4, waliambiwa bwana, fanyeni juhudi yoyote, lakini tuhakikishe jimbo limebakia ACT. Ndugu zanguni, mtu yeyote unayemwona kazaliwa na baba na mama, ukamkuta baba yake anamkanya, mama yake anamkanya, huyu mtoto mtizameni, hana radhi za wazee. Baada ya kusema hilo, ni kuangalia ndugu zetu nafasi walioipata, walikuwa wakijiita kafu, lakini nafasi hii ya kafu baada ya kuwakwaza sana, waliongeza sheria ya juu wakajiita ACT. Baada ya kujiita ACT, hebu tuwaulize ACT, hivi viwanda vyao vya kuwasimamia wananchi wao ambao wanawalipa wao wenye wao ndani ya kazi zao, je, viko wapi? Viwanda vyao vya ACT na mishahara yao wanawalipa wapi wafanyakazi wao, isipokuwa wanalipwa ndani ya CCM? Ina maana ikiwa wanalipwa ndani ya CCM, kinachotuponza sie ni ukosefu wa akili na nidhamu kupitia kwa ndugu zetu wa ACT. Lakini watu wa Mtambwe, hili jimbo mumeshazoea kulita jimbo la watu wa ACT. Kama serikali inasema viwanja ni mali ya serikali, basi na ugombea huwa hauna mtu maalum mpaka pale tutoke kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo tunachowaambia ndugu zetu mnaokuja kuchukua kadi na waliotoa kadi kwa kutoka CCM, kutoka ACT kuja CCM, tunawaomba tushikamane kwa pamoja ili tuangalie kwamba Mheshimiwa Hamadi anaunguruma ndani ya Mtambwe, na huu si mshangao tumuone Hamadi ikiwa tunamsubiri Dodoma, ikiwa wananchi wa CCM tumeunga nguvu kumsubiri Hamadi. Wageni wote waliomzunguka hapa tunakuwa kwamba tunamwombea dua Mheshimiwa Hamadi ili twende naye sote Ikulu kwa pamoja. Ndugu zangu, msije mkafanya kosa mara hii Mtambwe, tutakuja kupata muadhara. Mafuta tushaoharibu ni mengi na bado tuna mambo mengi, bado tunawatengezea barabara ndani ya Mtambwe. Asanteni, CCM oye!